Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 28 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mpendwa dada, ile barua sasa ambayo uliikuta kwa yule dada Cecilia ambaye amefariki. Walikuta kipande cha karatasi kimeandikwa hivi: Mpendwa dada, pole sana na pia samahani kwa hiki ambacho utakumbana nacho. Najua nitakuwa nimekuacha katika wakati mgumu mno, hasa ukizingatia tulibaki wawili tu, mimi na wewe. Miaka yote umenilea katika mazingira magumu, ila hukuchoka kunipambania mpaka unahakikisha nimetimiza malengo yangu kwa asilimia 98. Hizo asilimia chache zilizobaki nimekutumia taaluma yangu kujiingizia kipato, lakini nimeamua kujikatili. Si kwa kupenda, hapana, isipokuwa nimeamua kufanya hivi baada ya kuona vitisho vya kuondoa uhai wangu vimezidi. Hata wewe inakubidi uwe makini sana sana na inspekta anayejiita Chuma cha Pua, kwani amepanga kutuangamiza mimi na wewe. Kifo changu hakuhitaji uchungu wa aina yote ile. Toa maamuzi nizikwe mapema kwa kuwa nimejiua mwenyewe. Mimi mdogo wako kipenzi Cecilia George Chengua. Barua hiyo ambayo imeandikwa kwa wino mwekundu ilihitimishwa. Edina baada ya kumaliza kuisoma alilia sana kwa makelele, huku wanawake ambao waliokuwa kando kando yake wakimbembeleza aache kulia. Lakini lilikuwa ni suala ambalo gumu sana kwa mwanamke huyo, uchungu ulimvaa. Yote hayo sababu ndiye ndugu pekee aliyekuwa amebaki naye. Kwenye familia yao walizaliwa wawili tu, yeye na Cecilia. Mbaya zaidi, wazazi wao wote wawili walishakufa. Alibaki yeye pamoja na mdogo wake ambaye alimlea kuanzia akiwa na umri wa miaka 6 tu. Sasa leo hii na yeye anaaga dunia. Ni uchungu ulioje unaofukuta moyoni mwa Edina. Alilia bila kunyamaza. Lakini wakati hali hiyo inamgusa Edina, upande wa pili nako Messi anawasili hospitali ile ambayo aliambiwa kuwa mtu wake amelazwa mahali hapo na kuna umafia unataka kutendeka juu yake. Kwa hiyo alifika mahali hapo haraka sana kuanza ulinzi kabla mzee wake hajaanza kama alivyomwahidi. Lakini katika hali isiyo ya kawaida anasikia taarifa chachu ambazo alihisi pengine labda amesikia vibaya. Ila muda mfupi baadaye akasikia vizuri. Nazo zilikuwa taarifa za kifo cha Cecilia, rafiki yake wa karibu. Alishtushwa na taarifa hiyo tata, alihisi kuishiwa nguvu, nao moyo wake ukimsukuma kuwa aende ili athibitishe mwenyewe. Hivyo alikwenda kwanza ndani ya ile wodi aliyolazwa Andrew, lakini hakumkuta mgonjwa mwenyewe. Alizidi kuchanganyikiwa. Alitoka wodini upesi, akamuuliza daktari aliyekumbana naye mlangoni mwa wodi hiyo. Yuko wapi mgonjwa aliyekuwa amelazwa humo? Alijibu. Alikuwa nani yako? Daktari alimuuliza. Messi alishusha pumzi kwanza, halafu akajibu, ni ndugu yangu. Akasema, pole sana, najua ni taarifa ambayo itakushtua kidogo, lakini hakuna haja ya kukwepa ukweli. Mgonjwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha, ila sisi kama wahusika wakubwa wa hospitali hii tumeguswa na tukio hili. Kikosi kazi kipo kazini kufuatilia ili kujua wapi aliko mgonjwa wetu. Asante, alisema daktari huyo. Kisha akaondoka zake. Alizama kwenye wodi nyingine kuendelea na majukumu mengine mbalimbali yanayomkabili, huku nyuma akimwacha Messi ameshika kiuno. Alishangazwa na hiyo taarifa. Kibaya zaidi, anajibiwa majibu ambayo upande wake aliona ni mepesi kabisa. Hakuwa na budi kuelekea kwanza nyumbani kwa kina Cecilia ambako umetokea msiba. Alifanya hivyo kwanza, huku akili yake ikiwa imevurugwa. Mambo yote ya muhimu na yote alitakiwa kuyatekeleza kwa wakati mmoja unatakiwa. Suala hilo ndilo ambalo lilionekana kumvuruga vilivyo. Nambieni, nipo hapa wapi? Huku upande mwingine sasa, yaani kijana Andrew aliendelea kuwadadisi wauguzi hao ili wamwambie ukweli ambao alihitaji kujua yeye yuko wapi pale. Lakini hakuna muuguzi hata mmoja aliyefungua kinywa chake kuweza kumjibu. Sauti ambayo ilitanda katika chumba hicho ilikuwa sauti ya mikasi na iliyokuwa inagongana. Muda huo huo mzee Zongo alitoka ndani ya chumba hicho huku moyoni mwake akiwa na matumaini kede kede juu ya Andrew.
Alijali sana furaha ya binti yake kipenzi, na ndiyo maana alifanya kila njia kuhakikisha kijana huyo anakuwa salama salimini. Tarehe 15 mwezi wa 6 ndio siku ambayo Messi atakuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Siku 7 mbele kufika tarehe hiyo ambayo itagota siku ya Jumamosi. Ndiyo siku ambayo mzee Zongo aliapa kumfurahisha binti yake kwa kumpa zawadi ya Andrew ambapo yeye sasa alijua fika ni kijana Adriano. Alisubiri kwa hamu sana siku hiyo, hali ambayo ilimfanya azidishe dua na sala kwa Muumba ili afanye miujiza kijana Andrew aweze kupona. Dakika chache baada ya kutoka ndani ya chumba hicho, simu yake mkononi iliita. Alipoitizama akaona binti yake ndiye aliyempigia, Messi. Haraka sana alipokea, akashtuka kusikia sauti ya Messi ikigubikwa na kilio. Kuna tatizo gani mwanangu? Hebu nyamaza. Niambie nini kinachokusibu? Alihoji mzee Zongo. Lakini Messi alishindwa kuzungumza, bado aliendelea kulia kwa kwikwi. Baba, nina mkosi gani mie? Alisema Messi. Ni swali ambalo mzee Zongo lilimwacha njia panda. Hakujua binti yake amelenga nini hasa kumuuliza swali hilo. Alimjibu, huna mkosi wowote ule, hebu niambie sasa, kuna nini kimetokea? Mpenzi wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa nini hukufanya upesi kwenda kumtoa pale hospitali? Kwa nini baba? Kwa nini lakini? Alilalamika sana Messi. Lakini wakati analalamika, hali ikawa kwa mzee wake, akamtoa wasiwasi huku akimwahidi kumtafuta na akaapa kwamba atampata tu kwa hali na mali, kwa njia yoyote ile. Ni maneno ambayo yalimpa matumaini Messi, akakata kilio chake. Sasa fikra zake zote zikageukia kushiriki msiba uliotokea kwa kuondokewa kwa rafiki yake mpendwa Cecilia, mtu ambaye alikuwa naye bega kwa bega kuhakikisha wanampata Moko. Leo hii amemwacha kwenye mwenyewe, huku mapambano bado yanaendelea. Basi mzee Zongo huku kwa mzee Zongo sasa. Mzee Zongo kaachia tabasamu murwa. Mpaka hapo tayari ameshajinyakulia pointi za kutosha. Hivyo basi siku hiyo husika binti yake atakuwa na furaha isiyoelezeka. Haya, Amos, karibu sana mchizi wangu. Mbona uliadimika kama jasho la nyoka? Kulikoni mwamba? Siku hiyo hiyo ambayo Messi inakuwa siku ya machozi, kijana Amos anakwenda kumtembelea rafiki yake anayeitwa Dundo. Kitambo kirefu sana wawili hao hawajaonana. Akasema, nilitoka mara moja, alijibu Amos sambamba na kukaa kwenye kiti kilichosogezewa. Wapi? Dundo alihoji. Mkoani Mbeya, kitaa fulani hivi cha mapambano. Mbeya? Kwema au mitikasi tu za hapa na pale? Ah, kuna mchumba nilienda kuonana naye, lakini sasa nilipofika huko msala mwanangu, na sijui kama yule binti amekubali kweli kutoka moyoni mi niwe mumewe, ingawa huu ni mpango wa wazazi wetu ambao wamekaa wamejadiliana kabla ya kutukutanisha. Ina maana unataka kuuaga ukapera? Ndiyo mchizi wangu, si unajua wakishua michongo yote wanaseti wazee. Mimi kazi yangu ni kuvaa buti, kuvaa suti, kuhudhuria harusi yenyewe. Haha. Ah, alicheka sana Dundo kusikia maneno hayo. Kipi sasa ambacho kimekufurahisha? Amos akamuuliza. Naye Dundo alipokatisha cheko lake akajibu, maneno yako tu ndio yaliyonifurahisha. Unaingia gerezani mwamba. Kuoa ni sawa na kuingia kwenye kifungo. Hutoweza kufanya mambo yako kwa uhuru tena. Laiti kama ungeniomba ushauri kabla ya kuchukua hayo maamuzi, mimi ningekwambia mapema tu, acha, usioe kabisa. Tulia kwanza, kula bata. Wakati ukifika mambo yatajipa, alisema Dundo, halafu akamalizia na kicheko. Wakati ndio huu sasa, alijibu kwa ufupi Amos. Basi akamwambia, haya, kuishi ni kuamua. Lete maneno, ni yapi yaliyojiri huko? Amos akamsimulia mkasa mzima jinsi ulivyo, aina ya mwanamke aliyekutana naye huko, kumbe ndio ameshawahi kukutana naye jijini. Tena mbaya zaidi, akawa amemtendea vitendo vya udhalilishaji hapa. Alienda mbali zaidi kukiri kumpenda. Anampenda kishenzi, yupo tayari kumuoa kwa hali na mali. Maneno haya yakawa bado yanamfanya Dundo kuangua kicheko. Wakati cheko lake likishika hatamu sasa, Amos alichomoa bahasha.
Kisha akamkabidhi Dundo na kusema, pokea hii kadi ya mwaliko wa harusi yangu. Natumaini utafika bila kukosa. Dundo akacheka tena, akavuta moshi wa tumbaku inayoteketea kwenye kiko, kisha akasema, nitafika kukuunga mkono rafiki yangu. Akacheka tena hali ya kuwa muda huo Amosi ananyanyuka kwenye kiti kisha akaondoka zake. Basi muda mfupi baada ya Amos kuondoka, mara ghafla Dundo analetewa bahasha nyingine ya kaki. Aliyeileta na kumkabidhi alikuwa kijana wake sasa. Nani kakupa? Dundo aliuliza kwa mashaka makubwa. Kijana yule, akajibu. Sikuweza kumtambua jina, labda muonekano tu. Dundo akasonya kisha akafungua bahasha ile ambapo alikutana na mchoro ambao ulimuonyesha yeye na Amos, pozi ambalo waliketi wakati wanazungumzia masuala mazima ya ndoa. Hivyo mchoraji aliwachora sekunde chache tu zilizopita. Ajabu zaidi, chini ya mchoro huo kulikuwa na maandishi ambayo yalimpa Dundo machaguo mawili tofauti. Chaguo namba 1, kumuua Amos, na chaguo namba 2, kujiua yeye mwenyewe. Ah, Dundo alipagawa. Nani huyu bwege? Kuna fala ameanza kunifuatilia ama nini? Alifoka na kunyanyuka kwenye kiti. Kwa hasira na ghadhabu alipiga teke chupa zote zenye pombe ambazo zilikuwa juu kwenye meza ambayo ilikuwa mbele yake. Alichafukwa roho Dundo, lakini pindi yupo kwenye hali hiyo ya hasira, mara ghafla simu yake iliita. Namba iliyompigia ni mpya. Alipokea haraka sana, ambapo kabla hajasema neno hata moja alikutana na swali kutoka kwa mtu huyo aliyempigia. Bila shaka ujumbe wangu umeupata? Nani wewe ambaye unasubutu kuchezea moto usiozimika? Naye Dundo akapiga mkwala. Ni mimi muuaji mwenye tabasamu Moko, alijibiwa. Moko? Alishtuka Dundo kusikia jina hilo, kwani siku zote alijua fika Moko amefariki dunia sambamba na vijana wake baada ya kupata ajali ile mbaya. Ah, zaidi ya yote alishamwaminisha mzee Emerson kuwa Moko amepoteza maisha. Sasa leo hii anasikia yuko hai na tena amempa jukumu zito. Itakuwaje? Akasema, siamini macho yangu, alisema Dundo huku akiutazama mchoro ule. Kwa nini mkuu? Kijana wake aliuliza. Kumbe Moko bado yuko hai, hakufa kwenye ile ajali, alijibu Dundo, halafu akaongeza kusema, na hivi sasa amenipa kazi ya kufanya. Umejuaje mkuu? Alinusurika mara ya kwanza, unafikiri na mara ya pili atakuwa kanusurika kweli? Haya ndiyo mambo ambayo yananiumiza kichwa, najiuliza pasipo kupata majibu. Huyu jamani mtu wa kawaida au ni mzimu wake ambao umerejea? Nawaza mzee Emerson atanichukulia mtu wa namna gani pindi atakaposikia taarifa hii, wakati alishanipa pesa za yale makubaliano yetu tuliyokubaliana pindi nitakapofanikisha kumuua. Huyu ni nani haswa? Anataka kunigeuza mtoto mdogo, si ndio manake? Alilalamika sana Dundo huku akiwa na wingi wa hasira. Basi jasho jembamba lilimtoka. Wakati huo huo mapigo ya moyo wake nayo yalimwenda mbio mbio. Muda huo huo kundi la vijana wake lilikusanyika mbele yake. Wote walikuwa kifua wazi. Miili yao ilitweta jasho kwa kuwa walikuwa wakifanya mazoezi ya kunyanyua vyuma vizito ili kujenga miili yao ambayo nayo ilionekana kujengeka kimazoezi. Mbavu pana, vifua vilivyopasuka, huku mikono yao nayo ikionyesha misuli imara. Akasema, mmekuja. Kuna jambo ambalo haliko sawa ndugu zanguni. Bila shaka mnakumbuka miezi kadhaa iliyopita tulipoteza wenzetu kwenye ajali ile wakati wakitekeleza majukumu ya kila siku kama ilivyoada. Katika ile ajali ikaaminika hakupona mtu hata mmoja. Kwa hiyo miongoni mwa waliopoteza maisha Moko naye akawa mmoja wao. Tulivuta mkwanja kupitia mchongo ule, lakini sasa leo hii inatokea hali ya kushangaza. Labda niwathibitishie kwa ili hata nyie mjionee na mjue kuwa tajiri wenu nipo kwenye wakati mgumu. Dundo baada ya kusema maneno hayo akawakabidhi wale watu wake karatasi ile yenye mchoro na taswira sambamba na ile ya Amosi mtoto wa mzee Faruku. Ni picha ambayo iliambatana na maneno ambayo yalimtaka Dundo sasa afanye kazi ya kumuua swahiba wake huyo aliyekuja nchini Tanzania kwa lengo la kumuoa Lilian. Ah, wakauliza, kwa hiyo kipi kifanyike mkuu? Baada wote kuutazama mchoro ule na kuyasoma yale maandishi, mmoja wao aliuliza. Lakini kabla Dundo hajasema neno lolote, jamaa mmoja akatoa wazo ambalo liliungwa mkono na vijana hao wote. Wazo hilo ni Dundo kulindwa na vijana watatu popote pale atakapokuwa, Lakini muda huo huo kijana mwingine alishauri pindi Dundo atakapokuwa kwenye kumbi za starehe labda, basi nguvu yote ihamie kwake ili kuhakikisha kwamba huyo anazidi kuwa salama. Baada ya kuafiki makubaliano hayo, walijipigia makofi mengi sana. Walau Dundo akapata tumaini, ila wakati tumaini hilo likielea moyoni mwake, simu yake ya mkononi iliita kwa mara nyingine tena. Alipokea na kuweka sikioni. Safari hii alikuwa ni mtu anayemfahamu ndiye aliyempigia, ambapo alimpa taarifa ya kifo cha Inspekta Chuma cha Pua, mtu wake wa karibu sana ambaye alikuwa akishirikiana naye baadhi ya mambo ya hapa na pale, hususani kwenye masuala ya kazi zake. Kwa asilimia kubwa sana Inspekta Chuma alikuwa akimkingia kifua Dundo pindi inapoundwa mpango kazi wa kutokomeza kazi yake ya uhalifu. Umeona? Haya, alimtetea mara nyingine kudiriki kumpa taarifa mapema kuhusu ujio wao kama mapolisi, hali ambayo hupelekea jamaa kuwahi kuondoka na kuwakwepa mapolisi. Kila jaribu ambalo askari hao walilifanya walipoteza. Hawakufanikiwa kumwona wala hata wasijue kuwa kuna uwezekano kuna mwenzao anawazunguka pasipo wao kujua. Inspekta Chuma cha Pua huyo ndo alikuwa anawasaliti maaskari wenzake. Sasa leo anapokea taarifa ya kifo chake, Dundo anazidi kupagawa mara mbili, kwani alijua fika ataishi kwenye wakati mgumu mno, kwa kuwa hana ukaribu na jeshi la polisi, kwa kuwa bahasha anazozifanya zote ni haramu. Biashara zake zote ni haramu. Basi da, naona kama mwisho wangu umekaribia hivi, alijisemea. Wakati huo huo Dundo akamuuliza mtu huyo aliyempa taarifa, je, kuna taarifa zozote ambazo umesikia kwamba labda nani aliyehusika na kifo chake? Akasema kwa aina ya kifo alichokufa hana tofauti na vifo walivyokufa askari wenzake. Moko ndo muuaji bro, alijibiwa. Moko? Aling'aka Dundo kwa sauti ya juu, huku akipelekea vijana wake wote kumtazama kwa mshangao wa aina yake. Ndio yeye kaka, aliambiwa. Dundo alishusha pumzi ndefu, hofu nayo ikarudi upya moyoni mwake. Kinywa chake kikawa kizito kutamka neno lolote. Ujio wa Moko ulimtisha mno. Pia kifo cha Inspekta Chuma cha Pua kilimfanya azidi kupoteza matumaini, kwa kuwa alijua hana tena mtetezi ambaye ataweza kumtetea mbele ya jeshi la polisi, wala hana ubavu wa kumkwepa Moko kwa namna yoyote ile. Licha ya kuahidiwa ulinzi na vijana wake, lakini tumaini la kuendelea kuishi hakuliona mbele yake. Labda afanye kile ambacho Moko alimtaka afanye, ambapo ni kumuua Amos. Akapata wazo, alimpigia simu Moko kupitia namba ile ile aliyopigiwa. Lengo la kumpigia ni kutaka kumuuliza je, kama atafanikiwa kumuua Amos hatomfuatilia? Kwa maana kwamba atakuwa ameponyoka kwenye orodha ya watu wale aliowapania kuwaua kwa mikono yake. Lakini alikuja kuambiwa kuwa namba anayoipiga haipo. Alishtuka Dundo, akarudia tena. Vile vile aliambiwa kuwa namba hiyo haipo. Kwa hasira akaitupa chini simu yake, nayo ikasambaratika vibaya vibaya. Hakujali, akajipiga kifuani na kisha kukiri kuwa yuko tayari kupambana na yeye kwa hali yoyote ile na wala hatokuja kumwogopa. Makofi kwa wingi akapigiwa na vijana wake. Wakati huo huo huku Central sasa lango linafunguliwa. Mwanga hafifu unapenya ndani ya chumba kile walicholazwa Farida na walinzi wale wa makaburi ya Kisutu. Hewa ikabadilika punde tu, ikawa tofauti na ile hali ya hewa iliyokuwemo hapo mwanzo mle ndani ambapo ilikuwa umefungwa. Askari aliyefungua lango hilo alitoa matamshi ya kejeli na dharau ndani yake juu ya hao watu. Wakati huo Farida alionekana kushusha pumzi ndefu baada ya kuona sura tofauti na ile ambayo alidhania. Sura ya Inspekta Chuma cha Pua, kamanda ambaye alimhofia kuliko kawaida. Yote sababu alimwacha kwenye mazingira ya kutatanisha huku akivunja makubaliano waliokuwa wamekubaliana. Muda wa kusema ukweli, kila mmoja kwa nafasi yake atazungumza vile inavyotakiwa, alisema kamanda huyo, na kisha kumfuata mlinzi mmoja yule aitwaye Kishoka. Akamtazama usoni kwa jicho kavu, kisha akamvuta kumpeleka kwenye chumba cha mahojiano. Kaa hapo, nitajie majina yako yote mawili, kamanda huyo alisema sambamba na kufungua faili moja. Kishoka Mwashi, alijibu. Una umri wa miaka mingapi? 32. Kabila lako?
Kishoka alijibu maswali yote yaliyoulizwa. Alijitahidi mno kutoa ushirikiano mzuri kwa kamanda huyo ambaye naye kila jawabu alilolitoa Kishoka alijaza kwenye faili lile. Baada ya kumaliza, alimshika na kisha kumvuta kwenye chumba kingine ambacho humo kulikuwa na makorokoro mengi, hasa hasa vifaa vya umeme, nyundo na vitu vingine mbalimbali. Kishoka alitaharuki kuona vitu hivyo, aligeuka huku na kule kutazama namna chumba hicho kilivyo. Akili ya haraka haraka ikamfanya ajue kuwa hicho ni chumba cha mateso na si vinginevyo. Hivyo alijua kifuatacho ni kitu gani hapo. Ikabidi ajieleze mapema. Sifahamu chochote afande. Utakuwa unanitesa pasipo sababu. Tafadhali nielewe afande. Huwezi kuwa mkweli Kishoka, ila hiki nitakachokufanya kwenye mwili wako lazima utazungumza ukweli. Kamanda huyo alimjibu wakati huo akivua gwanda la juu. Sekunde chache baadaye akabaki ndani ya kaoshi tu, akashika nyundo, akachukua na chepeo, akamkaribia, akamnyanyua mkono wenye nyundo juu kwa ajili ya kuponda kidole chake cha Kishoka. Lakini kabla hajafanya uamuzi huo akamuuliza swali ambalo alihitaji ajibiwe pasipo kupoteza muda. Ilikuwaje Moko akatoka kaburini akiwa mzima? Mbinu gani aliyotumia? Sijui chochote kabla hata hajamalizia ile sijui chochote, alifinywa kidole chake kwa chepeo, akahisi maumivu makali mkono wake wa kulia, ambapo ndio ulikuwa umekumbwa na dhama hiyo. Alilia kwa uchungu sana. Basi kamanda huyo aliendelea kumpa mateso huku akimuuliza maswali. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia simulizi yetu nzuri. Leta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.